Jamaa, zamani thawabu zikuwa zikifanya kazi na dhambi zikuwa zikiteketea kwa watu walivyokuwa wema.
Kivipi?
Maana zamani shina moja la mhogo tukiweza kula hapa kijiji kizima na mwiku ukabaki.
Aka wewe usitajia zamani eti. Kwanza zamani kulikuwa na maajabu. Unaona eh? Kwanza huko Pujini huko Mkamandume kulikuwa na kijana mmoja akiitwa Chidimanga. Huyo alikuwa na mtungule. Mtungule huo kwanza ilikuwa hukwelezi kama huna ngazi. Na baadaye sasa tungule huichumi kama huna kikawa. Na wala hawekwenyu kapotawi.
Tukisema ya zamani hapa. Ya zamani ya zamani kweli.
Haya, lete.
Kwa sababu yake kulikuwa na mtu akiitwa Ali Selemani wa Maziwani. Huyo alikuwa na ngomba, ukisimama hivi basi mlima wa Kilimanjaro wapitwa kwa juu. Na kwa kupunguza uongo, ile ndizi iseme itandikwe barabarani hivi, basi kwa kutoka chake mpaka Konde yafika.
Kwa zamani nakubali. Kwa zamani. Zamani kwa zamani hadi. Kwa sababu mimi nakumbuka zamani ule uladi ule wa Saidi Hamisi Masawe. Wale walikuwa na dishi
Kwa kita sufuria.
Sufuria. Dishi hiyo bwana sie tukiweza chinyangwa kijiji kizima hichi tukaingizwa mule kwenye dishi, ule utako hatufugi. Na kama hilo halitoshi dishi hiyo, tuseme yachukuliwe yale maji ya bahari nzima yatiwe mule, atakapikiwa hayakifika katikati, dishi ilivyokuwa kubwa. Basi ya zamani, zamani kwa maajabu Zamani yachoitwe zamani, hata si kweli?
Kweli. Kweli zamani ya chwetwe zamani kweli. Lakini ya hapo kunkithiri.
Hakwani
Unzidi baba.
Nazidi vipi?
Haya sufuria hiyo ikipikiwane.
Siyo ndizi usema we na matungule yao likapikwa rojo la ndizi tukapata tukala. Asalamu ya we fly together.